Subscribe Mwananchi Digital.
Sisi tu serikali ya awamu ya tano inataka kuwa engage, kuwahusisha wananchi kujadiliana mambo yanayowahusu. Mchezaji wa kigeni acheze hapa bila kibali cha kazi. Sisi tunaweza kuamua wakati wote kama serikali tutatoa vibali viwili tu. Utatuambia nini? Tunahitaji kujadili. Sisi tunatoa vibali vya kazi na vibali vya kazi vinapitia kwangu. Mimi ndio recommend inaenda kwa ofisi ya waziri mkuu. Lakini tunawapenda, tunataka tuwahusishe kwenye mchakato jamani. Hivi kweli? Maana kuna hii tabia ambayo mimi sipendi, nataka kabisa hii ikome. Tunapochagua uongozi mpya wa TFF, utambue kwamba michezo ni sehemu ya shughuli zinazosimamiwa na serikali na kunahitajika consultation. Sio kila mtu anakuja, mimi kipindi changu kuanzia sasa timu nzima inaweza kuwa na wachezaji wa nje wanacheza, hamna wasiwasi. Tumekaa lini hivi? Serikali haihusiki. Kesho nasema serikali haichangii pesa ya michezo. Sasa lazima tuwe na aina ya policy inayotu guide. Sisi hatuna shida na wachezaji wao wangapi, lakini tunapata tabu upande wetu wa serikali kwamba wanaletwa watu wengine kwamba ni wachezaji wa nje, wanawanyima nafasi vijana wetu ambao wako timu ya taifa, kwa sababu wanavyocheza ndio wanafanya mazoezi, wanaoingia mle ndani ni substandard, anacheza tu kama wengine wa kawaida. Uliza historia yake, hajawahi kuchezea ligi kuu kwao, yuko ligi ya daraja la 4 kwao. Kweli tutumie pesa ya kigeni kuleta mtu wa ligi daraja la 4 kutoka nje? Mkishindwa kujadili, sisi tutafanya maamuzi. Lakini la msingi tu ni kwamba nimefurahi sana, baadhi ya Watanzania wametoa hoja nzuri sana, tutazifanyia kazi na tutawatangazia muda si mrefu kutoka sasa. Habari nzuri, lakini mimi CAF wametangaza kwamba ule mchezo wa under 17 hapa ni mchezo bora kufanyika katika bara la Afrika. Hilo kwako sio sahihi. Ila kuna mtu amefikiria kuna hela ilipotea, basi wewe jiuzuru. Ni jiuzuru, hela ipi ilipotea? Wewe unaweza kunithibitisha? Ndio maana mimi nilisema nimefurahi sana kwamba TAKUKURU wanaliangalia hili swala, kwa sababu hiki ni chombo tumekiunda sisi wenyewe. Penye wengi pana mengi, na pesa tuliyopokea ni nyingi, sio hiyo mnaongelea wengi za bilioni moja, bilioni moja. Tumepokea zaidi ya bajeti yetu ilikuwa bilioni 3.8. Tuwache TAKUKURU wachunguze vizuri, watakuwa kuwa wamefanya makosa watawajibishwa.
Subscribe Mwananchi Digital.